Sio lazima mapato yako iwe ni wa kiwango ya shilingi elfu sijui 20, sijui 100,000, sijui 200,000. Hata mwananchi wa kawaida, hasla wa kawaida, anawezekana apate nyumba, anaweza kulipa kwa bile bei anaweza, na aite nyumbani kwake baada ya miaka 15. That is where we want to take our country. Tunaelewana jameni? Na ndio tumesema katika hiyo mpango tuko na mpango sasa ya housing fund, na tumesema katika hiyo mpango ya housing fund, na mimi nataka wale ambao ni wadosi, especially wale ambao wana represent wafanyikazi, tuelewane vizuri. Tumesema ya kwamba kila mwezi mfanyikazi atoe 3%, na pia tajiri wa mwenye ameajiri huyo mfanyikazi atoe 3%, na hiyo pesa 6% itakuwa mali ya mfanyikazi. That is how we begin. Tunaelewana jameni? Kama wewe kama mfanyikazi unatoa 1000, yule ambaye amekuajiri atatoa 1000, iwe 2000, na hiyo 2000 sio pesa ya tajiri, sasa ni pesa ya mfanyikazi. So instantly, before even you begin, every contributor, you double your money before you begin by making sure that you force your employer to make a contribution towards the purchase of a house that you will call home. Tunaelewana jameni? The contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru, hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako ukitoa shilingi 1, yule ambaye ni amekuajiri anatoa shilingi 1. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. Alafu ndio tunapanga vile hawa wananchi. Nimesikia watu wakisema sasa hii pesa itakuwaje? It is the shillings that will become thousands and that become millions and that will become billions, and that's the money we are going to use to build affordable housing. Na tumefanya mambo matatu tayari. Jambo la kwanza, tatizo kubwa kwa mambo ya mwananchi wa kawaida kuwa na nyumba ni kwa sababu hawezi kulipa ile gharama ya ardhi. Si ni kweli? Plot kupata hapa si ni ngumu? Lakini sasa hapa Mukuru, plot hapo tumetoa kama serikali free of charge. Tumefanya ushirikiano na counties. Counties 41 tayari wametupatia shamba for free ya kujenga manyumba ya wananchi wa kawaida. We already have 4,000 acres in the Republic of Kenya in different counties ya kufanya mpango wa affordable housing. Manifesto tulioandika na tukauzia Wakenya na wakatupigia kura sio gazeti ya kufunga nyama, ni sera ya kuendesha serikali. Sijui kama tunaelewana bwana. So tafadhali. So naamini ya kwamba tutashirikiana namna hiyo. Mwisho kabisa, contractor, wewe umesikia mambo ya watu wa hapa Bellevue na watu wa South C hapa. MCA ameongea, mjumbe ameongea, amesema ile kazi yote ambayo unataka ifanyike hapa, tuko na vijana ambao wa kufanya hiyo kazi. Maneno ya kutoa watu sijui dunia gani kulete huku, hiyo ni marufuku. Hii kazi yote ifanywe na watu wa Nairobi hii na ifanywe na vijana wa hapa. Tuhakikisha kwamba kila kijana anapata nafasi ya ajira, anapata nafasi ya kupata mapato.